Hapana, kwani vipi? Siku Mwanawia alianza kujibu, ila kabla hajamalizia alishtushwa na sauti ya mtoto wake. Ilikuwa inatoka juu ya paa kwenye usawa wa kitanda chao. Pindi alipoangalia juu, walimuona mtoto akishushwa hadi kitandani. Hapo ndipo tulipoishia katika sehemu ya pili ya simulizi ya Maiti ya Mama. Hii ni Simulizi TZ. Mimi langu jina ni Mr. A Romantic kutoka hapa hapa Simulizi TZ. Aliyetuandalia simulizi hii ni Bwana Sam Dalfo, nami ndiye niliyekusimulia simulizi hii. Sasa tusonge katika mwendelezo wa sehemu hii ya tatu. Basi Siku alifika kitandani na akadunda mara moja kama kitenesi. Mama yake alimchukua na kumwangalia. Alionekana ana michubuko, hata mwili wake ulikuwa na joto. Baba, baba, njoo uone, njoo muone Siku jamani, mwanangu mimi, alisema Mwanawia ambaye alikuwa anatoka chumbani na kuelekea sebureni. Joto la mwili wa mtoto wake lilikuwa linapanda kila sekunde. Hata macho yake yalikuwa mekundu. Sehemu ambazo zilikuwa na michubuko zilianza kuvimba na taratibu alianza kutoka na damu puani. Baba, mwanangu Siku, baba, Siku, alisema mama Siku, huku sauti yake ikijaa kitetemeshi na taratibu chozi la huzuni lilianza kumtoka. Baba yake alitoka ndani huku akiwa amevaa taulo. Alimuita mke wake ambaye alikuwa chumbani. Mama mwana, mama mwana, njoo haraka, mjukuu wako alichukuliwa na wachawi. Si bule, inaonekana hivyo, alisema mzee Swedi. Wachawi? Basi itakuwa Bisijali huyo, yaani yule bibi yule, kumkatilia mbali, yaani kumzalisha mwanangu imekuwa sababu. Sauti ya mama mwana ilisikika kutoka chumbani. Njoo haraka, alafu pitia jikoni hapo, chukua na mkaa kidogo, jivu na ndimu, fanya haraka, mzee Swedi alisema huku akimwomba mwana ampe mtoto. Ilikuwa ni tafarani, tena tafarani kubwa ndani ya ile nyumba siku ile. Hakuna ambaye aliijua furaha hata dakika moja tangu kuanza kupotea kwa Siku hadi kuonekana kwake. Wote walijikuta wanaanza kuhangaika ili apate kupona. Mkwe, sikia, fanya hivi. Hapo nje kuna mti unatoaga matunda, unaitwa mzila. Sijui unaujua, alisema mzee Swedi huku akimwelekeza mkwewe baba Siku yani. Si upo kwa hapo nje, matunda yake wala haturi. Ndiyo, fanya haraka ulete hapa. Alafu ikipendeza chukua na mzizi. Yani mzizi wake, mzee Swedi alisema. Lakini ghafla mke wake ambaye alikuwa jikoni alisema, mume wangu, jikoni pana moto unawaka. Wote walibaki kushangaa ile sauti. Hata mume wa mwana ambaye alianza kuondoka kuelekea nje alisimama kwa muda. Nani kawasha moto? Imekuwaje moto ukawaka? Aliuliza mzee Swedi tena kwa kuhamaki. Sijui, njoo uzime, maana sielewi, alisema mke wa mzee Swedi. Kisha haraka mzee Swedi alielekea jikoni huku akimwacha sebuleni mwana akiwa na mtoto wake, yani Siku. Jikoni moto ulikuwa unawaka kama umewekwa mafuta ya petroli. Nyumba nzima ilionekana kutoa mwanga mkubwa. Naomba zima na maji, alisema mke wa Swedi huku akimwangalia mume wake ambaye alikuwa anajitahidi kuzima kwa kutumia nguo zake. Maji yaliletwa na mke wake yalikuwa yamejaa ndoo kubwa. Pindi alipomwagia kwenye jiko, waliamini kuwa huenda maji yatakuwa yanazima moto. Kumbe ndiyo kwanza ilikuwa kama wameongeza petroli. Moto mkubwa ulizidi kuwaka. Basi pembeni ya jiko kulikuwa na Bisijali, ndiye ambaye alikuwa anamwagia mafuta katika jiko. Bisijali alikuwa mahala pale baada ya kumrudisha mtoto wa Mwanawia. Alijikuta anabaki ili kusikiliza kitu gani kinaendelea mahala pale. Pindi aliposikia wamemtaja Kama yeye amesababisha mtoto kuchukuliwa na wachawi, alijawa na hasira, ndiyo alizamiria kuteketeza kizazi chote. Ajabu iliyoje, yeye alikuwa anawaona jinsi ambavyo wanahangaika kuzima, lakini mzee Swedi na mke wake walikuwa hawamuoni. Hata walipoleta maji, yeye alishabadilisha muda na kumwagia mafuta ya papa ambayo yalichanganyika na mafuta ya nguruwe pamoja na petroli. Mume wa Mwanawia alikuwa ameshatoka nje. Alisogelea ule mti ambao aliambiwa achume majani yake pamoja na kuchimba mizizi. Ulikuwa ni mti mrefu kiasi, ila ukubwa wake haukuwa wa kutisha sana. Mara zote ulikuwa unatumiwa kama dawa ya kutibia watoto wanapoumwa, na ilisemekana kuwa endapo ukijipaka mti ule unaweza kuwaona wachawi wakiwa wanakujia. Msemo huu ulikuwa katika kichwa cha Baba Siku ambaye aliamua kuchuma jani moja na kuweka mdomoni, kisha alilitafuna kwa zaidi ya dakika 3 huku akiendelea kuchuma mengine. Alitema lile jani ambalo lilikuwa mdomoni na kupaka katika mkono wake, kisha alipitisha usoni. Baada ya kufanya hivyo, zilipita dakika 3, alikuwa tayari ameshachimba na mzizi. Kisha alirudi zake ndani, lakini alipofika mlangoni aligeuka nyuma, macho yake hayakuamini kile ambacho alikuwa anakiona. Ni kundi la watu ambalo lilikuwa linakuja kwa kunyata, huku wakiimba, tumemfuata Siku, tumemfuata Siku, nyama bora Siku, tumemfuata Siku, tumemfuata Siku, nyama bora kwetu. Hatutamuacha Siku, hatutamuacha Siku, tutamla peke yetu. Maneno yale na watu wale alikuwa anawaona yeye peke yake. Haraka aliingia ndani. Mama Siku, tuondoke, namuomba mtoto, namuomba, alisema huku akihema. Mkewe alishangaa kwa nini mume wake anamtaka mtoto wake. Aliamua kumzuia. Bwana, usiku huu unataka kumpeleka wapi? Wanakuja kumchukua Siku. Alimpaka jani usoni, naye aliona kundi lile la watu likiwa linakaribia pale mlangoni. Mungu wangu, subhanallah, niokoe mimi, niokoe tafadhali Mungu wangu na mwanangu huyu, alisema. Kisha haraka alienda chumbani na kuchukua bebeo. Mke wangu, huu moto hapana, sio bure, tuondoke, Mzee Swedi alisema baada ya kuona hakuna dalili ya moto kuzimika. Sawa mume wangu, mkewe alisema, lakini kabla hajamalizia alishtushwa na sauti ya mwanawe. Mama, wanakuja, tukimbie, mlango wa nyuma huku, mwana alisema. Kisha haraka alitoweka mahala pale huku akiwa amembeba mwanaye mgongoni. Hawakujua wanaenda wapi, ila alichotaka cha kwanza ni kumnusuru mtoto wake, ambapo wote walitoka nje na kuanza kukimbia huku kiza kizito kikiwa mbele yao kikiwasubiri. Wafu walifika hadi kwenye ile nyumba na kumkuta Bi Sijali mlangoni. Kimwe, unashindwa kutekeleza majukumu yako? Yaani wewe kila siku unashindwa kutekeleza. Sijui unataka nini, ila naomba muache. Naomba ili jambo muliache. Wale wanaenda msituni na jeshi la siafu litafanya kazi yake, alisema Bi Sijali. Kisha alipotea mahali pale akiwaacha wafu ambao nao hawakukaa sana, walipotea pia. Kibaridi kidogo kilichotokana na umande kilikuwa kimeweka matone ya maji kwenye majani. Ilikuwa ni tayari alfajiri ya saa 11. Waumini wa dini ya Kiislamu walikuwa tayari wamekwisha maliza kuswali swala ya alfajiri, wakiwa kwenye shura, kikao maalum ambacho waumini wanakaa ili kujadili baadhi ya mambo yawe yaliyopita au yanayoendelea. Baadhi ya mashehe walikuwa wamekutana kwa pamoja. Miongoni mwa watu ambao walihudhuria ibada ile pia alikuwepo Mashiringi ambaye alikuwa amevalia koti na msuli wake akiwa ameukunja vyema. Baada ya kuona wenzie wapo kwenye kikao, naye alijisogeza hadi karibu na kuweka makalio yake chini ili kuweza kusikiliza walikuwa wanataka kujadiliana juu ya jambo gani. Jamani, kwa kilichotokea jana hatuna budi kusoma dua. Tunapaswa kusoma dua hapa. Shehe mmoja ambaye alikuwa na madevu kama Osama bin Laden alisema, kweli kabisa, Allah hakuna ambacho kinamshinda. Halafu nasikia marehemu alikuwa anatoa harufu hatari, alisema Mashilingi, kana kwamba alikuwa hajui kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Angekuwepo Sheikh Masudi, nadhani angetupa habari ya kila kitu, alisema yule shehe wa kwanza. Kabisa. Kwani yupo wapi? Alafu sio kawaida yake leo, aliuliza shehe mwingine. Nimefika hadi kwake, nimeita lakini kimya. Sijajua shida ni nini. Huenda alichoka sana au alitaka kuswalia nyumbani. Sheikh Masudi leo amezikosa 25 hivi hivi, Mashilingi alisema huku akimwangalia shehe wa kwanza kuzungumza. Kisha alikohoa kidogo kwa kuweka koo sawa na kuendelea. Kwa hiyo dua itafanyika lini na wapi? Nadhani ndiyo maana tupo hapa tujadili. Au sio bwana Mashilingi? Ah, sikufahamu wala sikuwa naelewa maana, na ndio maana nikauliza. Basi sawa, hakuna shida. Nadhani ni jambo jema kama litafanyika au ikiwezekana wiki ijayo, Mashilingi alisema huku akipikicha sikio lake. Wiki ijayo sio mbali. Wiki ijayo sio mbaya. Nami pia napendekeza hivyo, alisema shehe wa pili. Sawa, nami naacha niunge mkono hoja. Au Ostazi Jadu, kuna kitu unataka kuongezea hapo? Ostazi Jadu alikuwa mpole, hana uzungumzaji mwingi. Muda wote alikuwa anakaa kimya na kusikiliza hoja za wengine. Kisha alipopata nafasi ya kuzungumza, basi alizungumza vile vilivyo vyema na sahihi kabisa. Baada ya kuona amepewa nafasi, akikohoa kidogo, kisha alishika mzuzu wake uliokuwa umechachamaa vyema na kuzungumza. Jamani, hii ni vita, tena vita ya Allah na shetani, laanatullahi, alisema. Kisha aliweka kituo kidogo na kuweka sawa kola ya kanzu yake. Aliendelea, na kama vita ni kwamba tunapasa tujizatiti katika usomaji. Tusome sana kitabu kitukufu, lakini pia tusiache kuwashirikisha ndugu zetu upande wa pili. Aliweka kituo kikubwa bila hata kufafanua ni watu gani wa upande wa pili ambao amewazungumzia. Ni akina nani hao watu wa pili? Shehe wa kwanza aliuliza. Bora umeuliza, maana sikuelewa kabisa, mwingine alisema huku akimwangalia Ostazi Jadu. Sawa, najibu ni hivi. Tunapaswa kuwashirikisha watu wa imani ya pili na wafanye maombi kwa imani yao. Kwa kufanya hivi, tutakuwa tumeangamiza kizazi chote cha shetani, alisema Bwana Jadu. Na sasa wenzake walikuwa wamemwelewa. Maongezi mengine ya kupanga siku yaliendelea, ambapo ilipangwa siku ya Jumamosi ndiyo ambayo watasoma dua katika uwanja wa mpira wa pale kijijini, huku kila mmoja sasa akiwa na shauku ya kusoma na kuangamiza kizazi chote cha shetani. Waliendelea kuongea mambo mengine kama ujenzi wa msikitini na madrasa mapya. Kisha kila mmoja alichukua 50 zake kwa kurudi makwao. Bisijali baada ya kutuma siafu hata hakujisumbua, alirudi zake nyumbani kwake ambako alikuwa anaishi. Kiumri alikuwa ni mzee wa makamo mwenye miaka kama 55 hadi 60. Kwake hakuwa na mtoto. Hata alipopata mtoto wa kwanza alilazimika kumtoa kafara ili aendelee kuwa mchawi. Uchawi ambao alikuwa alimrithi kutoka kwa baba yake mzee Yasemayo, ambaye alikuwa ni kiongozi mkubwa wa wachawi katika kijiji kile. Hata alipofariki yalitokea matukio ya ajabu. Kwanza ilikuwa siku saa 2 usiku, ni lazima jua liwake kwa zaidi ya siku 5 ambazo alikuwa anaumwa. Hata baada ya kumzika hali hii iliendelea. Pili, ilikuwa ni kelele za paka na mabundi ambao walikuwa wanalia kama watu. Sauti zao zilitaja jina la Yasemayo, huku wakilalamika ni nani ambaye atawatunza, sababu ni yeye alikuwa kama baba na mama kwao. Tatu ilikuwa ni unyeshaji wa mvua yenye matone ya damu ambayo ilinyesha kila siku saa 11 asubuhi hadi saa 8 mchana ndipo iliacha. Hali hii ilidumu kwa zaidi ya siku 5 kabla ya kifo. Aliona vyema ampe mwanaye uchawi, naye aliupokea, na sasa ndiyo anaendelea kufanya kazi kijijini hapo. Mzee Swedi anasema, mimi mchawi. Uchawi huo nilimwangia nani? Wapi? Lini? Ikawaje? Kwa nini? Kwa nini wananiandama? Kwa nini wananiandama hivi? Alisema hayo wakati yupo sebuleni akiweka ukili wake sawa. Alitoa jamvi lake nje na kutandika chini karibu sehemu ambayo jua linaangaza. Ngoja nipate vitamini D, alisema huku akikaa kwa shida. Alikuwa bisijali. Huwi, nitakufa mie, kalalamika huku akiweka sawa ukili wake. Alivyotupa jicho mbele, aliona Mashilingi akija upande ambao alikuwepo. Bisijali, hivi mashehe wa kijiji hichi wanatutafuta nini sisi? Aliuliza Mashilingi tena kwa jazba baada ya kufika. Bwana, hebu kaa kwanza kisha unieleze vizuri. Kwanza kimejiri nini? Aliuliza. Hapa natoka msikitini. Yaani tumetajwa huko, sio Jadu, sijui Ngadu wala huyo Bwasefu. Wote wanajua sisi twaroga. Mashilingi alijaza chumvi kwenye maneno yake. Bwana we, huyo Jadu baba yake si alikuwa mchawi? Tena tulimuua baada ya kushindwa kumtoa kafara mwanaye. Amesahau kama ana kifafa eh? Aliuliza Bi Sijali. Mi sielewi kwa nini watu wa kijiji hichi tunatajwa hivi. Tena wewe ndio umesakamwa vibaya mno. Wanasema tuanze kuchoma moto hizi nyumba zetu, alisema Mashilingi. Washenzi wachoma moto hichi kibanda changu eh? Bi Sijali aliuliza huku akinyoosha kibanda chake kwa kidole cha shahada. Ndiyo, sasa sijui tumewakosea nini sisi. Ya Rabbi Mola we, sijui kitu gani ambacho wanakitaka na sijui kitu gani ambacho tumewafanya watu wa kijiji hichi. Sikiliza Mashilingi, kati ya hao hakuna ambaye anaweza kufua dafu hapa. Ngoja leo siku wataelewa kwa nini mwanaume ana manyonyo na hanyonyeshi, Bi Sijali alisema. Kisha aliacha ukili wake na kuingia ndani. Alikaa kwa zaidi ya dakika 2 na kutoka. Naomba ukateke maji pale bwawani kisha uniletee haraka, alisema huku akimpa kibuyu kidogo Bwana Mashilingi. Sawa, si maji tu au kuna kingine? Maji tu. Jadu si ana mtoto na yule Sefu si ana mtoto? Kesho wataokota maiti zao. Bakari alikuwa bado yupo msituni. Kwa bahati mbaya usingizi ulimpitia. Ghafla alianza kuota anaitwa na mama yake. Bakari, Bakari. Sauti ya mama yake ilipenya kwenye masikio, tena ilipenya kisawasawa. Naam, naam mama, aliitikia Bakari akiwa kwenye njozi. Mama yako nazikwa. Nikizikwa ndiyo mwisho wa maisha yangu. Nikifa jua hakuna msaada tena wa kunikomboa, alisema mama Bakari. Kwa hiyo nifanyeje mama? Sioni njia yoyote, sioni wapi naenda, aliuliza bwana Bakari. Pita kulia, utakutana na mto mkubwa ambao huwa unakaliwa na mamba. Ukifika hapo, kabla ya kukatisha, hakikisha unachota maji na kunywa. Chota mara 3 kwa kiganja chako. Sauti ya mama yake ilipotea na Bakari aliamka kutoka kwenye usingizi mzito ambao uliambatana na njozi. Mama, aliita kwa sauti kubwa, sauti ambayo ilimzindua Bicha Upole kitandani kwake. Nini kinaendelea?
Hii ni sauti ya Bakari. Ina maana Halima amezungumza naye? Hebu ngoja kwanza. Aliamka haraka na kuelekea kwenye chumba chake ambacho huwa anatunza zana zake za kichawi. Alichukua kibuyu na kuangalia kwa ndani. Nini? Kaamka? Kaambiwa kwenye mto? Kiwe! Kiwe! Hakikisheni mnakausha huo mto, alisema kwa sauti akimuita Kiwe. Kiwe alikuwa ni chongo ambaye muda wote alikuwa haonekani, lakini alikuwa kama jicho la pale kijijini, na wachawi walimtumia kutoa taarifa ni ugeni gani unakuja pale au ni nani ambaye alikuwa anazungumza nini muda wote ule. Basi upande wa pili, wakati wapo msituni, mzee Swedi na familia yake waliishiwa nguvu, yani walishindwa kukimbia kwa muda mrefu. Walikuwa wamechoka. Kila mmoja alikuwa akiemea kama mbwa, ulimi ukiwa nje nje, vijasho vikiwatoka. Walitamani wapate walau dakika za kuweza kulala, lakini walikosa. Hatimaye waliamua kusimama kwenye kimti kikubwa kiasi ambacho kilikuwa kimezingirwa na kamba kamba za matunda poli. Baba, tunafanyeje? Naona hali ya mtoto sio nzuri, aliuliza baba Siku. Kwani ule chena uliweka wapi? Aliuliza mzee Swedi kuulizia mti ambao alimwagiza mwanzoni. Nahisi nimepoteza, ila situpe polini hapa, alisema huku akimwangalia Siku ambaye alikuwa mikononi mwake, alikuwa mikononi mwa Mwanawia. Ndiyo, ila huwa ni nadra sana kuishi polini. Ile miti mara nyingi huwa kwenye vichaka, alizungumza mzee Swedi, naye alimsogelea Mwanawia ili aweze kuona afya ya mtoto. Siku anaumwa, tunahitaji kumpata mganga, tena awe mganga haswa. Nahisi kijiji cha Mtemo kutakuwa na mtu wa kumtibu huyu mtoto, mzee Swedi alisema. Mtemo kilikuwa ni kijiji cha pili kutoka pale ambapo wao walikuwa wanaishi. Huko kulisifika kuwa na waganga wa kila aina. Kulikuwa na wale ambao waliweza kurudisha wanaume au wanawake. Kulikuwa na wale wataalamu ambao walitoa dawa mbalimbali ambazo zilisaidia kupata utajiri, na kuna wale ambao walijihusisha na kutibu watu tu. Mtemo hata ndugu yangu marehemu Musa alipelekwa huko. Mungu ampe stahiki Musa, alisema baba Siku, huku akimwangalia mama Mwanaia ambaye alikuwa amekaa chini, yupo hoi bintabani. Macho yake yalionyesha kwamba alikuwa na usingizi, asijue analala wapi. Vipi mke wangu, umechoka eh? Aliuliza mzee Swedi huku akimsogelea mke wake. Yaani acha tu, sijui kwa nini uchawi hauishi, sijui kwa nini wamekalia kuroga tu, naye alisema huku akiuliza maswali ambayo yalikosa majibu. Badala yake mzee Swedi alichukua jukumu la kumliwaza. Hapana kipenzi, haya yote yataisha. Allah yupo nasi na ni mwema kwa watu wema. Unajua hii ni mitihani ya dunia. Kikubwa kwetu twendeni tu huko Mtemo. Kwa hiyo baba, tutapita njia gani? Aliuliza Mwanaia ambaye alikuwa amembeba mtoto wake. Nadhani kwa polipoli, hatuna jinsi. Polini na upupu huu jamani mwanangu, Mwanawia aliwaza huku machozi yakianza kumlenga. Hatuna jinsi Mwanawia, afya ya mtoto ni bora. Hatuna jinsi Mwanawia, afya ya mtoto ni bora. Tukisema tutembee na hii njia yatakuwa mengine. Kabla hajamalizia alihisi kama kuna kitu kinamng'ata katika sehemu za siri kweli, na hakikuwa kingine bali ni siafu ambaye alikuwa amemng'ata, ambaye alikuwa amemng'ang'ania kwenye korodani zake. Hata alipojaribu kumtoa alimshindwa. Badala yake kichwa cha siafu yule kilibaki. Naombeni nisogee pale kidogo nikafanye hivi, alisema mzee Swedi. Kisha alitoka na kusogea pembeni. Alivua suruali yake na kutoa kichwa cha siafu ambacho kilibakia katika sehemu yake ya siri. Kumbe siafu walikuwa wametanda kila mahali na kutengeneza kitu kama dema ambalo lilikuwa linasubiri Watu wale wajikoroge, waingilie, waanze kuwala na kuwarudisha kule ambako walikuwa wametoka. Nyie siafu! Baba, tumezingirwa na siafu! Siafu! Lilikuwa ni sauti la Mwanaiya ambaye alitaja jina la siafu vile ambavyo yeye anajua. Baada ya kung'atwa itakuwa wametumwa. Wametumwa hawa, sio bure. Tukimbieni, Mzee Swedi alisema huku akivaa suruali yake ambayo ilikuwa tayari imejaa siafu, naye bila hata kujali alivaa hivyo hivyo. Walianza kukimbia huku wakielekea upande ambao kijiji cha Mtemo kipo. Mke wangu Liazi yupo wapi? Sijui, usikute ameenda kwa Mashilingi. Mashilingi kufanya nini? Na anasikia kwe yule mzee ni mchawi. Kaamka hapa. Kasikia wenzake wanacheza mpira, naye yuko kaondoka. Sasa sijui kaenda wapi. Na nahisi ni huko tu. Sikia, nenda kamlete Riadhi. Nenda kamlete Riadhi hapa. Kamchukue haraka. Yalikuwa ni mazungumzo kati ya Jadu na mke wake, wakimuulizia mtoto wao ambaye alikuwa anaitwa Riadhi. Riadhi alikuwa ndiyo mtoto wao wa kwanza. Walimzaa miaka 8 iliyopita. Naye alipendelea sana kucheza kwa Mashilingi, sababu naye alikuwa na mtoto mwenye lika lake. Jadu alitambua wazi kuwa Mashilingi ni mchawi, hivyo hakupenda mtoto wake kucheza na mtoto wa Mashilingi. Alihofia kuwa angelipewa kitu ambacho kingeathiri afya yake. Wakati hayo yanaendelea, na mama Riazi ambaye ni mke wa Jadu ameenda kumchukua Riazi, Mashilingi ndiyo alikuwa amefika nyumbani kwake akiwa na tunguli mkononi. Aliingia hadi chumbani, kisha aliwasha taa yake na kuchanganya maji ambayo yalikuwa kwenye tunguli na unga ambao kutoiana na magome ya miti mbalimbali. Yataisha, yataisha, aliita jina la mtoto wake. Dakika mbili mbele alikuja Yataisha ambaye alikuwa ameloa jasho. Unapenda kucheza wewe? Alisema. Sasa baba, nitafanyeje kama shule sisomi? Maana ni mbali, unataka nifanyeje? Na leo hakuna shamba. Hakuna shamba wakati mama yako ameenda. Mjinga sana wewe. Anataka kunipiga. Huyo anataka kunipiga. Unipigi. Ni mama ndiyo alisema kwamba leo tupumzike na matatizo. Alisema yatapita, huku akimwangalia baba yake ambaye alikuwa anaendelea kuchanganya dawa. Sawa bwana, hata sikuwa na mpango wa kukupiga. Kwani pale nje kulikuwa na nani? Alikaa kimya. Kwani pale nje alikaa kimya baada ya kuona anazungumza kwa sauti kubwa. Kisha alijishusha kidogo na kuongea kwa sauti ya chini. Pale nje kuna mtoto wa Jadu. Ndiyo, amefanyeje? Hakuna alichofanya, ila sikia, chukua hii hapa, kisha nenda kampe, kampake usoni. Sawa, alisema huku alimpa dawa ambayo ilikwisha changanywa muda si mrefu, muda mfupi uliopita. Yatapita alitaka kuhoji, lakini alishindwa. Badala yake alimwangalia baba yake kwa jicho la kuhoji. Nini? Fanya kama nilivyokwambia, sawa, alisema Mashilingi. Na Yatapita alitoka zake nje. Alipofika hakutaka mjadala. Alimsogelea Liazi ambaye alikuwa anacheza mpira kwa kupiga danadana na kumpaka usoni dawa ambayo alipewa na baba yake. Yata, nini umenipaka? Aliuliza Riadhi. Sijui, nimeambiwa na baba nije nikupake, labda dawa, alisema Yatapita. We mbona hujapaka? Kama kweli dawa, he? Kumbe basi ngoja nipake na mimi, alisema Yatapita huku akianza kujipaka. Lakini ghafla aliitwa na baba yake. Njoo hapa, mshenzi wewe. Sauti ya Mashilingi ilimfanya Yatapita asipake ile dawa kule usoni mwake. Badala yake alirudi tena kwa baba yake. Sheikh Masudi hakuwa tena Masudi. Hakuwa kabisa Masudi yule ambaye alikuwa mcha Mungu. Kwanza alikuwa ni kama zezeta. Kila anachoambiwa na mke wake basi hakika alifanya. Ni sauti ya Bi Chaupole pekee ambaye alikuwa anamsikia.
Naye alipata uwezo wa kuzungumza naye. Akiwa chumbani alitoka na kwenda jikoni ambako Bi Chaupole alikuwa anapika. Pindi alipofika alijaribu kuzungumza na sauti ilitoka. Chaupole, Chaupole mke wangu, hivi kosa langu ni nini mimi? Aliuliza Bwana Masudi. Kwa hiyo kunisimamia kote huko umekuja kuuliza huu upuuzi? Bi Chaupole alikuja juu. Unanitesa bila hata sababu mimi. Nimekubali. Sawa, wewe roga, nami niache niendelee na njia yangu ya Mungu. Hapo kuna tatizo gani kwani? Nisikilize. Usitake kunipandisha kichwa changu na usitake kunipandishia. Sawa? Wenzako leo wamesema kutakuwa na shura. Usalama wako alfajiri nitakupa uwezo wa kuzungumza na kusikia. Nenda kagairishe kikao chao. Nenda kafute kila kitu kuhusu kusoma dua, vinginevyo naua wote, wewe na wale wote wapumbavu wenzako. Bi Chaupole alisema kwa ukali, huku akipika uji ambao ulikuwa unaendelea kutokota pale jikoni. Kwanza subiri, nakuja, kaa hapo, angalia jinsi ambavyo uji unaiva. Sasa ole wako ukakame, alisema. Kisha aliondoka na kuelekea chumbani ambako alitoka na chupi yake. Alirudi tena jikoni akiwa na chupi, aliitosa kwenye maji ambayo yalikuwa pembeni ya ndoo. Kisha alitoa ile nguo yake ya ndani na kuanza kukamua maji ambayo yalikuwa yanadondokea kwenye uji. Macho ya Sheikh Masudi hayakuamini kuona uchafu ambao alikuwa anaufanya mke wake. Nani wa kunywa huo uji? Aliuliza Sheikh Masudi. He? Ina maana leo ndo unataka useme hutokunywa? Mbona kila siku unasifia uji kuwa mtamu? Unadhani nawekaga nini? Kwa hiyo huwa unaweka hayo maji ya chupi yako? Jibu hilo, labda nikupe rura upigie mstari tu, alisema Bi Chaupole, hali ambayo ilimfanya Sheikh Masudi asiwe na swali wala kutaka kuuliza chochote. Basi upande wa pili, Bakari alikuwa ameshaanza safari yake ya kuelekea upande ambao mto ulikuwepo. Sura yake ilipigwa na kijua kichanga ambacho kilikuwa kimeanza kukomaa. Sasa sauti za ndege zilimsindikiza kijana yule ambaye alionyesha nia ya kutaka kumkomboa mama yake. Kichwani alikuwa na mawazo, ni vipi anaweza kuvuka sehemu ambayo mama yake amemwambia kwenye njozi, naye aliamini ile njozi kwamba ina ukweli ndani yake. Hivyo aliona ni nafasi yake kuweza kufika salama ili aweze kuchukua dawa ambayo aliambiwa na baba yake. Mto ule pale, natakiwa kuukaribia, alisema baada ya kufika sehemu ambayo kulikuwa na mwinuko kiasi. Hivyo macho yake yaliweza kuona upande wa pili ambao kulikuwa na mto. Ilikuwa ni kawaida kwa mto ule kupitisha maji kila siku, naye alifurahia baada ya upepo mwanana kuanza kumpiga katika mwili wake. Sina jinsi, maisha ya mama yangu ni muhimu sana. Mama yangu anatakiwa kuwa sehemu salama, liwalo na liwe, lazima nimtoe katika ile hali, alijisemea moyoni. Kisha alianza kuteremka kuelekea kwenye mto. Upande wa pili wa mto kulikuwa na Kiwe, yule kijana chongo ambaye alikuwa ametumiwa na Bi Chaupole katika shughuli zake. Kiwe kimuonekano alionekana kama mtu ambaye alikuwa amechakaa hivi. Mavazi ya kale yalikuwa katika mwili wake. Shati lake lilikuwa rangi nyekundu, lakini lilianza kuwa nyeupe sasa. Naye alikuwa amejiandaa vilivyo kuhakikisha anakausha maji kama ambavyo ameambiwa na Bi Chaupole. Hii ni sehemu ya tatu ya simulizi hii nzuri ya Maiti ya Mama Isizikwe. Mambo yameanza kuwa mambo, huku Bwana Bakari ameota ndoto akiambiwa anatakiwa kufika katika mto, lakini Bi Chaupole amemtuma Kiwe kwa ajili ya kwenda kukausha mto, huku upande wa pili Mwanawia mtoto wake ana hatihati ya kupoteza maisha, huku Bwana Swedi ameingiliwa kwenye nyeti zake, yani korodani na siafu. Sasa je, ni nini kitaendelea? Bakari atafanikiwa kumwokoa mama yake ama kuvuka ule mto? Na je, Bwana Swedi na familia yake nini kitajiri?
Usikose katika sehemu ya 4 ya simulizi hii nzuri. Mimi langu jina ni Mr. A Romantiki kutoka hapa hapa Simulizi TZ. Asante na kwa heri.